Julai 29 kama ambavyo unafahamu ni usiku wa dozi kubwa. Twaha Kiduku kutoka Tanzania atakuwa na kazi ya kufanya kuwania mkanda wa WBF, bingwa wa mabara, dhidi ya moja kati ya mabondia ambao wanakuja vizuri sana kutokea Afrika Kusini, Mr. Asemahle ambaye tayari kashatua hapa jijini Mwanza, mahali ambako usiku huo wa Vitasa utafanyika kwenye ukumbi wa Malaika Hotel, na huu ni wakati wa kwenda kumsikia Bwana Asemahle. Mr. Asemahle, welcome to Tanzania.
Thank you, thank you, thank you.
Mr. Asemahle Wellem, unaionaje Tanzania, especially Mwanza, hali ya hewa, uzuri wa mji wenyewe?
Tanzania ni pazuri,
Tanzania, it's good, it's good, it's good, yeah. It's a nice place.
ni eneo zuri mno.
Yeah.
Tuzungumze kuhusu career yako kwenye amateur boxing au rekodi yako kwenye ngumi za ridhaa. Umeanza mwaka gani, iliisha mwaka gani, na ulikuwa na fights ngapi kwenye amateur boxing au ngumi za ridhaa?
I started boxing 2010.
Nilianza mchezo wa ngumi mwaka 2010, wakati huo nikiwa na umri wa miaka 9.
2010, yeah. I was 9 years old.
Na rekodi ya kucheza mapambano 210 kwenye ngumi za ridhaa, nikiwa nimeshinda mapambano 200 huku mapambano 139 nikishinda kwa KO.
I have 210 fights, 200 wins, 109 by knockout, 210 fights.
Nimepoteza mara 7 na kutoa sare mara 3.
Yes, 200 wins, 109 by knockout, 7 losses and 3 draws.
Tangu umeingia kwenye professional boxing ndani ya miaka hii miwili, mapambano yote sita uliocheza umecheza ndani ya South Africa, na hii ni fight yako ya kwanza kucheza nje ya mipaka ya South Africa. Kwako hii ina maana gani pambano hili kuwa la kwanza kwenye career yako kufanyika nje ya taifa lako South Africa?
I feel good. I feel good to fight outside the country.
Najisikia vyema kupigana nje ya nchi yangu. Na hii sio mara ya kwanza, nilikuwa nikipigana nje ya taifa langu mara kadhaa nikiwa kwenye ngumi za ridhaa, lakini tangu nimeingia kwenye ngumi za kulipwa, hii ni mara yangu ya kwanza.
It's not the first time I was fighting outside the country when I was an amateur. It's my first time professional. I feel good. I will experience to fight other country.
Najisikia vizuri, ni fursa.
Tuzungumze kuhusu mpinzani wako Twaha Kiduku. Bila shaka mpaka sasa ushapata nafasi ya kumtazama kwenye fight zake. Kwa kile ambacho umekiona kutoka kwake, ni aina gani ya fight ambayo unadhani mnakwenda kutupa usiku wa Julai 29?
As I said, he's not in my level.
Kama nilivyosema, ni bondia ambaye hayupo kwenye kiwango ambacho mimi nipo.
I will outbox him. I will teach him boxing.
Nitamzidi, nitamfundisha namna ya kucheza mchezo wa ngumi.
Yeah, I'm going to be a lecturer. He's a student. So I will lecture him.
Ninakwenda kuwa mwalimu na yeye ni mwanafunzi, hivyo ninakwenda kumfundisha ngumi.
A student, yeah. He's a student, I'm a lecturer. So I will lecture him.
Tuzungumze kuhusu uzoefu kwenye boxing, kwenye level kama hii. Uzoefu ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa bondia kwenye ulingo. Unakwenda kupigana dhidi ya mtu ambaye ana experience ya muda mrefu ya kuwa kwenye ngumi za kulipwa, tofauti na wewe ambaye ndo kwanza mgeni kwenye ngumi za kulipwa. Unahisi uzoefu wa mpinzani wako Twaha Kiduku unaweza kuwa kikwazo kwako kwa namna yote Julai 29?
I will win the fight, I'm very sure. I will win the fight.
Nitashinda pambano, nina uhakika.
I'm not doubting that.
Sina shaka kabisa kuhusu hilo.
I will win the fight.
Nitashinda pambano. Ningependa kuona mashabiki zake wanakwenda kuona nikishinda ile pambano.
Yes, I will win the fight. And I so wish all his fans can go and watch the fight. I will win the fight. I will test him.
Nitampa majaribu.
He never fight a hungry youngster before.
Nafikiri huko nyuma hajawahi kupigana dhidi ya bondia kijana mwenye njaa kama mimi.
I will test him. If he can take my punches, we'll see.
Nitakwenda kumjaribu nione kama ataweza kuvumilia ngumi zangu.
If he can take mine,
Tutaona kama ataweza kuvumilia ngumi zangu, kwa sababu mimi ni bondia wa tofauti.
we will see if he can take mine. Just because I'm different. Yeah.
Zungumza na opponent wako Twaha Kiduku kuelekea Julai 29.
I hope you're ready for Saturday.
Ni matumaini yangu upo tayari kwa Jumamosi.
I'm ready too. I can't wait for Saturday.
Niko tayari pia. Kwa upande wangu naisubiri kwa hamu kubwa sana hiyo Jumamosi.
Please bring all your supporters, all your fans
Tafadhali njoo na mashabiki zako wote pale ukumbini.
to the hall.
Vinginevyo ninakwenda kuchukua mkanda wa ubingwa.
Otherwise, I'm going to take the belt.
Mkanda unakwenda Afrika Kusini.
The title is going to South Africa.
Mo Strong Vitasa Night tarehe 29 Mwanza, dozi kubwa.